Wakati wa tendo la ndoa ikatokea, well, punguza sauti, kuna jambo jeusi.
Eh?
Let's say wakati wa kile kilimo cha usiku, wakati mtwangaji anaendelea na zoezi lake, labda ule mwichi au ule mtwangio ukatuama ukatoka ukawa nje, yani kwa kifupi ikachomoka. Unadhani nani ana jukumu la kuirudisha? Well, nitakupa sababu kuu tatu ambazo huwa zinapelekea zoezi hili kutokea too frequent, kwa sababu kuna baadhi ya watu changamoto ambayo wanahisi ni shida fulani, then wakafika kutafuta msaada. So kwa niaba ya wengi iko hivi, sababu zinaweza kuwa nyingi, ila nitazungumzia sababu tatu. Ya kwanza ni too much lubrication. Kwenye uke kuna mazingira yake ambayo yanatakiwa yawepo ili kuweza kufanya ule mtwangio uweze kunasa na ku accommodate yale mazingira. Kwenye mazingira mengine ambapo ute unakuwa mwingi sana, huwa inakuwa rahisi huu mtwangio kuama au kutoka ndani. Ndio maana kuna baadhi ya watu huwa wanachukua taulo au kitambaa wanafuta kisha wanaendelea. Ishu ya pili ambayo inaweza kupelekea ni position. Kuna baadhi ya position ukikaa ule mtwangio huwa wa accommodate. Vaginal canal huwa imekaa kwenye engo fulani. Kwa hiyo position yoyote ambayo utakuwa against na alignment hii inaweza kaingilia kati lile umbo wakati linaingia ndani. Kwa hiyo kwenye mazingira kama lazima position zizingatiwe. Unaweza ukagundua position yako, hatukatai, lakini position ambazo zinafahamika ni vyema zikatumika hizo hizo, kwa sababu ndizo zinatoa alignment ambayo ni rafiki sana, unless mnataka kugundua style zenu. Lakini sababu ya tatu huwa ni kubadilisha position haraka au kufanya movement ambayo haikuwepo pale. Mara nyingine inaweza kusababisha kitu kikatoka. Hapa huwa inaathiri sana kulingana na size ya umbile la mhusika. Kama labda ni lina size ambayo inaonekana ni ndogo kwa muhusika, kwa mwanamke, basi inaweza ikawa imeathiri, lakini kwenye mazingira fulani inaweza ikawa sio sababu kabisa. Sasa nataka uniambie kwenye comment, je, ikitokea huu mtwangio umechomoka wakati wa kile kilimo, nani anatakiwa kuurudisha? Niambie kwenye comment. Ukisha makaeni rafiki utakometisha.